Za asubuhi. It is indeed a pleasure and honor to be standing before you today. All protocols observed. Young Africans is always willing and supportive of endeavors with its partners and everyone else to improve the lives of the people. I say this because the endeavors of CRDB, whom we are partnering with, who are our bankers, have embarked on a journey, on a mission to educate the masses on finance. This is pivotal for the stability of all of us, of the nation, and indeed human beings in general, for us to have a better life or to have better lives. Without saying too much, we're grateful to CRDB for giving us this opportunity to work with them, and we are grateful to CRDB for the support rendered to young Africans. And we look forward to doing much more in the future. God bless you all.
Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank, Management ya CRDB Bank, Ntine, CEO Yanga, Yanga colleagues, Simba colleagues, staff of CRDB Bank. Allow me to speak in Kiswahili. I know this is streamed live with thousands and millions of people at home, right? Watching us. Kwa niaba ya Simba Sports Club, tunawashukuru sana CRDB kwa kushirikiana nasi, lakini pia kwa kutambua mchango na ubora wa wachezaji wetu. Tunaomba tuwapigie makofi mengi wachezaji wetu. Kwetu sisi tumeangalia hili katika mitazamo mikubwa miwili. La kwanza, mchango mkubwa ambao wachezaji hao wawili wataenda kuutoa kwenye financial literacy, elimu ya masuala ya fedha, lakini la pili ni financial inclusion, kwa sababu kama nchi inatakiwa tufikie watu wengi zaidi kwenye mfumo rasmi wa kifedha. Hili ni jambo la msingi sana. On the second note ni kwa wachezaji wetu wenyewe. Kwetu sisi wachezaji hao watafaidika na hiki kinachoenda kutokea, na kwetu tumechukulia kama ni chachu kwa wachezaji wenzao kufanya vizuri na kuwa na nidhamu. Kwa hiyo nje watawatambua na kuweza kufanya mambo mengine makubwa. Tunawashukuru sana. Nadhani tumeanza kuongea kidogo kidogo, makubwa yanakuja. Nashukuru sana.
The CRDB family. Lakini baada ya hapo all of us ambao tuko hapa tutakuwa tuna chance ya kushinda something. So stay put, something amazing is coming. Usiondoke. You never know hapo ulipokaa what is going to happen. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa hamu kubwa.
Lakini nadhani Adam pia ni vizuri kama tungewaambia kwamba hapo ulipo unaweza ukaanza kujicheki cheki, angalia kwenye siti uliokaa kama kuna kakitu kokote kapo pembeni ya siti yako, uweze jua nini utaokota. Kuwa tayari.
No, but you are trying to create a commotion hapa. What you are trying to do, my friend, I won't be here to help you. Kwa sababu tayari naona kulia kushoto watu wameshaanza. Jamani, hamna kitu.
Na wale ambao hawajakaa kwenye viti, unaweza kwenda kwenye viti ambavyo viko wazi.
Unaweza ukashangaa kusimama kwako ndo kunakukosesha bahati.
Simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwa. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.